Hata ukiongea leo ninaona heshima ya kanisa iko juu sana. Unajua ni rafiki yangu na unajua tunakutananga mahali mingi. Lakini kitu moja that I want to single out is your humility, especially when you told us to come to church. You told us what is going to happen in the service. Na kwa sababu mimi sitaki kusema mambo mengi, nataka niweke heshima ya huyu mama. Lakini niseme tu kitu kimoja. Come rain, come shine. Siasa ni kuweka msimamo. Sabina amechagua atakuwa mtu wa William Ruto. Aendelee pande ya William Ruto. Naye sisi tutakuwa watu ya Rigathi Gachagua. Ile tu tunaomba wale mna support William Ruto, msipange vita, msipange askari, tuombeni kura kwa he. Si hiyo ni sawa? Lakini pia ukikuja kuongea mambo ukisema wewe hutakuwa wa Rigathi Gachagua, tueleze juu watoto wanauliwa na wewe ni mama, mbona uongeagi mambo ya watoto kuuliwa? Pia unasemanga ukiwa nje Wamunyoro, Wamunyoro nyinyi nyinyi. Kwa nini leo hujasema hiyo hapa? Kwa nini saa ile mko na rais ndio mnamdanganya? Si hapa ungekuja utetee yeye na useme vile ameweka stima, ametengeneza mabarabara. Kwa nini usemangi hiyo? Ya mwisho nishukuru kijana anaitwa Munyoro, tunafanya kazi na yeye na anafanya kazi vizuri. Na kama Munyoro atakuwa kwa debe na Sabina, please chagueni Munyoro. Huyo ni Wagai.
Asante sana Gogoyo. Nĩ tũrenda kũnyihia mũno siasa. Bazinga, kwa heshima.
Thank you very much, Member of Parliament Kigumo. Huyu ndio mbunge wangu wa nyumbani. Kwa hivyo hata kama yeye anatoshana na Lazaro, yeye ndio mbunge wa Kigumo. Ningetaka kwa heshima ni watambue Moderator Joseph na your predecessor, na niseme kazi mnatushikilia vizuri. Niseme leo nimekuja kuleta la